Kocha wa Simba ama kocha mkuu wa Simba Didier Gomes Da Rosa amewatazama wapinzani wake klabu ya Galaxy FC ya nchini Botswana, huku akiweka wazi ubora wao katika safu ya kiungo na ushambuliaji. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umetufuatilia kule Instagram na Facebook. Naambia Gomes, ubora wa Botswana upo hapa, na ni kwamba Simba itaifuata Jwaneng Galaxy kutoka Botswana katika mchezo wa kwanza wa hatua ya kwanza ya mtoano utakaochezwa Oktoba 17, huku mchezo wa marudiano ukitarajiwa kuchezwa Oktoba 24 katika uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na gazeti la Champions Jumatano, Gomes alisema tayari nimewatazama wapinzani wetu Galaxy kutoka Botswana. Ni timu nzuri yenye ubora mkubwa hasa katika eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji. Tunahitajika ama tunahitaji kuwa bora zaidi yao ili tuweze kupata matokeo mazuri. Tuna maandalizi mazuri mpaka sasa. Tumecheza michezo miwili ya kirafiki ambayo imetusaidia kuzidi kuwa imara kabla ya kusafiri kwenda katika mchezo wetu. Tunahitaji kupambana haswa ili kupata kile tunachokihitaji, alisema kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa, ambaye sasa unaambiwa kikosi chake kipo fiti kwa ajili ya kuwavaa Botswana hao. Lakini pia kumbuka mchezo huo unatarajiwa kuchezwa pale Oktoba 17, ni siku kama mbili au tatu zimesalia hivi ili kwenda kukiwasha kule, na tunafahamu kwamba Simba iliweza kuishia hatua ya robo fainali katika klabu bingwa barani Afrika msimu ulioisha wa 2020-21. Sasa mwaka msimu huu wa 2021-22 tunahitaji kuona kitu ambacho Simba watakifanya, ni kile ambacho wamekifanya zaidi ya kile ambacho wamekifanya msimu uliopita, au watafanya nini? Kazi ipo kwa kocha Didier Gomes kuhakikisha anapanga kikosi kizuri na kikosi imara, kama yeye mwenyewe anavyokuambia kwamba ameshawasoma wapinzani wao wako vizuri kwenye kiungo, lakini pia ushambuliaji. Kwa hiyo mambo yanaweza kuwa mazuri. Kumbuka pia na washambuliaji wake ambao watumie ikiwa ni Boko, Kagere na Mugalu, mambo ni mazuri. Tumeona pia hata katika mchezo wa Dodoma Jiji aliweza kuwatumia wote na kuweza kupata matokeo chanya, ushindi wa bao 1-0, bao liliwekwa kimiani na mshambuliaji Meddie Kagere ama wenyewe wanamuita MK14. Hii ni Talent Online TV. Asante leo wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni taarifa kupata masaa 24. Sina la ziada, asante.